Ni siku nyingine ya Jumatano, siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 2023. Nikukaribishe sana kwenye uchambuzi wa habari za michezo pamoja na burudani ambazo zimekwenda kuandikwa kwenye magazeti mbalimbali hii siku ya leo. Lakini kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutua salama nchini Morocco, huku nao wananchi Yanga wakiwa wamekwisha kuwasili nchini Tanzania mara baada ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali kuweza kumalizika pale nchini Nigeria. Basi wananchi Yanga nao wamekwisha kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo mwingine wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya mtoano ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukaribisha sana na hii siku ya leo nimeweza kupata magazeti mengi ya michezo likiwemo Mwana Sports ambalo limeweza kusheheni habari kubwa za michezo pamoja na burudani. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho uchambuzi wa habari hizi zote za michezo pamoja na burudani. Lakini leo ni ile siku kubwa ya Man City dhidi ya Arsenal, wote wanang'ang'ania nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu nchini England. Bila kupoteza wakati, moja kwa moja tunakamata gazeti Mwana Sports ambalo lenyewe limeanza kwa kusema Robertinho aifumua Simba, atoa tahadhari, lakini kumuona Baleke ni shilingi milioni 160. Lakini onyo la kutolewa kwa kocha Nabi, naambiwa kwamba Nabi awapa onyo mastaa wa Yanga, aitaja Rivers, awaita mashabiki kwa Mkapa wajae kwa wingi kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hili ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanahabari yenyewe nasema Yanga wawasili salama da, lakini Simba waondoka kuifuata Wydad Casablanca mechi ya marudiano. Lakini pia Azam FC yaungana na serikali kupiga vita ukatili wa kijinsia. Lakini pia wawili Simba waingia kikosi cha wiki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hili ni gazeti la Mwanahabari. Lakini pia gazeti la Sports Tanzania lenyewe limesema ya kwamba Simba wanasema tuko fiti, Simba yaipania Wydad Casablanca kuhakikisha wanatinga hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Simba yatua Morocco kibabe, Ahmed Ali asema Ijumaa wataishangaza Afrika. Lakini pia Mzamiru Yasin Saidi Selemba anasema tunaweza kufuzu nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Azam FC ya chekelea nafasi ya tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yanga yataka kuingia nusu fainali CAF kwa kishindo kikubwa, mashabiki waitwa kwa wingi kwa Mkapa. Hili ni gazeti la Majira. Robertinho kuifanyia surprise Wydad Casablanca. Huyu ni kocha wa Simba nakwambia anawafanyia surprise kubwa sana Wydad Casablanca. Lakini Baleke na Mayele wa moto kimataifa. Hilo ni gazeti la Uhuru ambalo limeweza kusema ya kwamba Baleke pamoja na Fiston Kalala Mayele wote ni wa moto, huku Jean Baleke akiwa amekwisha kufunga mabao 4 kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika mpaka hivi sasa. Na kufikia hapo basi tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa uchambuzi wa habari za michezo pamoja na burudani ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo, ikiwa ni siku nzuri ya Jumatano ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 2022. Asante sana, endelea kusalia nasi.